Wengi wenu hata mtu akiwaangalia hawezi jua kwamba hamuna information kwamba budget ya ile matanga yetu ilitoka. Kwa hivyo kwa sababu ni kazi yangu sitaki kucomplain, nitawasomea budget vile ilienda na tuta adjust where necessary. Budget yote inachukua pesa ambazo ni 16,645,000 na hivi ndio breakdown ya hiyo pesa iko. Perimeter walling ni 3 million. 20 buses transport 200,000. Watu wa kutoka Nairobi ni 500,000. Transportation. Coffin attire na lowering gear na funeral home 600,000. Family clothing 140K. Photography 300K. Printing ya funeral program 300,000. T-shirts za security 180K. Police watapewa 100K. Floral arrangements 120K. AC frame tents 1.6 meter. Stage 150K. Sound na backup generator 200,000. Carpeting VIP area 150K. Presidential seats 80K. Red bouquet seats 200K. Dressed plastic chairs 100K. Ordinary ones 160K. Flushable toilets 225K. Decorations 150K. Water trucks 100K. Beeline tents 240K. Transport and logistics 200K. Na mahali inakuhusu kabisa, food and catering services 7 million. Thank you, very important. I want to commend the job of whoever who came up with this budget. Lakini kuna mahali hapa kidogo tuta adjust kwa sababu hii ni kitu yenye lazima iende under public participation. So mahali hata wewe utaona tu adjust, utaniambia vizuri. Mahali hapa kama pa perimeter wall 3 million, mwenda zake anajua ni kwa nini hakuwa amefence compound zake na 3 million. So hiyo 3 million itatoka hapo ingia hapa kwa 7 million kwa chakula itakuwa 10 million kwa sababu tunajua ni wangapi tunakuja. Hapa kwa buses pia tutatoa kwa hapa family clothing, ninajua mtu anashona kitenge vizuri. Hapa tuta adjust kidogo hiyo 140K tutatumia 40 ya juu, hii 100K itaingia hapa kwa transportation. Watatuongezea mabasi kwa sababu tunakuja kuomboleza. Hapa kwa mahali kuna sijui tents na viti sijui wapi, hatutakaa, tutasimama na ikibidi tukae, tutakaa chini. Hatuna haja ya kukaa chini. Hapa kuna mahali wameweka flowers sijui floral sijui na decorations. Hiyo pesa kudecorate viti sijui na kufanya nini, itoe, decorate chakula, ongeza samaki, punguza mambo ya maua, ongeza pilau. Okay? Haya, hapa kwa mahali polisi sijui na nini, hiyo pesa ya 180 ya sijui t-shirts za security na police officers itoe, tulete avocado. Ehe, okay? Hapa kwa hii mambo sijui ya kuna mahali hapa flushable toilets lazima waongeze budget. Flushable toilets pesa mankuli ikifika 10 million, wacha choo ifike kitu around 800,000. Mnataka tuende kugongana huko? Haya, water trucks mtaiongezea pesa hapa kukunywa maji na kunawa. Haya, kuna wapi hatuja adjust photography sijui nini. Toa photography, tuko na masimu kalikali za kupiga picha. Okay? Toa hiyo, weka hiyo pesa hapa kwa mambo ya nini hapa. Tuweke hiyo pesa wapi? Tuweke hapa tulipe DJ. Ehe. Hello, tulipe DJ. Tulipe DJ. Msijaona DJ hapa, tutahire DJ. So, next time you are drafting a budget, consider what we want as mourners. Rubbish.
Wow, wow, wow. Asiusulukidhi songa songa. Hii kimeumana bwana, kimeumana huko Homa Bay. Watu wa Homa Bay wamedisappoint Wajaluo sana. Wametudisappoint kabisa. Kama ng'ombe hizi mang'ombe za kuchinja wageni wakuje juu, unajua Ong'ondo Were bibi yake ya kwanza alikufa. Pole sana, rest in peace mama. Eh? Tena Ong'ondo akakuja akaoa huku nini? Kwa Mkale. Wakale lazima wakuje kwa matanga. Tena Meru. Sasa umejua hiyo boma ni kubwa. Watu wakakaa chini wakaona ng'ombe zinafasi chinjwa hapo ni kama 26. Bwana, watu wa Homa Bay bwana wamepotea na ng'ombe karibu saba nane zimepotea. Gladys Wanga amejam na watu mbaya sana huku. Watu wa Homa Bay, hii mambo ya kubeba chakula iliisha kitambo.
Unapata kama mtu amepeleka njaa zote huko kwa matanga bwana. Kwani huyu nani we alikufa watu waende wakule hapo? Bwana, hizo ni vitu mbaya bwana, watu wa Homa Bay. Hii ni matanga ya kila mtu bwana. Watu wa Meru watakuja, hata Wakamba kuna maMPs watakuja hapo. Hii ni matanga ya Kenya mzima. Watu wa Homa Bay wamesha kula nyama, wamepotea naye.